E bana, tuziangazie taarifa kuhusu usajili unaoendelea hivi sasa. Taarifa ya Sandro Tonali ikoje? Lakini tutaangazia taarifa kuhusu usajili wa kiungo Mateus Fernandes kutoka West Ham United. Tutaangazia pia taarifa ya muhimu, nguvu ambayo amepewa kocha Michael Carrick. Ziko taarifa kibao za kuweza kuzijadili kuhusiana na Manchester United siku ya leo, lakini usiache kurequest usafiri wa gharama nafuu kabisa ukiwa Dar es Salaam. Twenzetu na Twende Ride, usafiri ambao unaweza tu kuwa nao kwenye simu yako. Una download application yao kupitia App Store na Play Store, alafu una request kwa gharama rahisi kabisa, unapiga misele yako popote pale unapotaka kwenda. Sasa nikwambie taarifa kubwa kabisa wakati huu ni taarifa ambayo inatoka kwa Fabrizio Romano. Fabrizio anasema siku chache zijazo Manchester watatoa taarifa ya kiungo mwingine baada ya kukamilisha usajili wa Ederson. Manchester siku chache zijazo watakuwa wanalipua bomu jingine, kwa sababu wamekuwa wakiendelea na mchakato wa usajili wa kiungo mwingine behind the scene, nyuma ya pazia. Manchester wanaendelea na mchakato wa kupata kiungo ambaye atakuja kuiboresha zaidi timu. Kwa mujibu wa Fabrizio anasema ni siku chache zijazo Manchester itakuwa inamtangaza kiungo mwingine au kutakuwa kuna taarifa kumhusu kiungo mwingine, kwa sababu wamekuwa wakiendelea na mchakato wa kupata kiungo mwingine nyuma ya pazia, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanaona kama Manchester imelala, lakini Manchester wamekuwa wakiendelea na harakati za kuhakikisha anasajiliwa kiungo wa pili baada ya kukamilika kwa dili la kiungo wa Kibrazil Ederson. Hivyo ujenzi wa kiungo, taarifa zingine zinatuambia ujenzi wa eneo la kiungo bado haujaisha baada ya Henderson, Sandro Tonali kutoka Newcastle, Mateus Fernandes pamoja na Ederson, mchakato wao pia bado unaendelea ili kuona namna gani wanaweza Manchester kukamilisha sajili zao, na wanataka kukamilisha sajili zao ambao hawaendi World Cup wasajiliwe kabla ya kuanza kwa World Cup, zikiwa zimesalia siku 4 tu hizi, si ndio? Lakini wale ambao watakuwa wameenda World Cup usajili zao zitakamilika baada ya michuano ya kombe la dunia. Hivyo Fabrizio pamoja na vyanzo vingine vya habari vinatuambia haijaisha bado kwa Manchester kuboresha eneo la kiungo. Hii ndio sehemu ambayo ni mama zaidi, wanataka kuiboresha kwanza, alafu wataendelea na maeneo mengine. Sasa hapo hapo kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Fabrizio nasema ile price ambayo imewekwa na klabu ya West Ham ya pauni milioni 80, Manchester wataijadili na kuona ni namna gani wanaweza kuendelea naye katika mchakato wa kumpata Mateus Fernandes kutoka West Ham United. Japokuwa kwa taarifa za hivi karibuni pia Real wanaonekana wanahusishwa na kiungo huyu, ikielezwa kama Tchouameni atakuwa anaondoka Real, kama ataondoka, Mateus Fernandes ni kiungo ambaye anahusishwa kujiunga na Real Madrid. So Manchester itakuwa inaendelea na ujenzi wa eneo lake la kiungo. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana na ya muhimu kutoka kwa Fabrizio na vyanzo vingine vya habari kwamba Manchester hawajamaliza kuboresha eneo lao la kiungo. Lakini tukisalia katika eneo hilo hilo la kiungo, jana Newcastle walitangaza dau la pauni milioni 100 kuruhusu kuondoka kwa kiungo wake Tonali. Sasa leo kuna taarifa zinasema Newcastle hawatokuwa tayari kumwachia Tonali. Hii ni baada ya kumruhusu Anthony Gordon kuondoka na kwenda FC Barcelona, na kama watamwachia Tonali basi watahitaji euro milioni 115 ambayo inakaribia kuwa ni sawa na hiyo paundi milioni 100. Kwa Newcastle hawako tayari kumwachia Tonali, lakini kama itakuja ofa nzuri au kubwa zaidi ya kuanzia paundi milioni 100, hapo watashawishika kuweza kumwachia Sandro Tonali. Sasa taarifa nyingi za leo zinasema Tonali anataka kuondoka Newcastle United na kwenda kutafuta klabu ambayo itampa mafanikio zaidi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Calcio Mercato anasema Manchester wako tayari kupeleka ofa ya kwanza ya pauni milioni 80 ili kumpata Sandro Tonali. Wakati huo Caught Offside wanatuambia Manchester wanaongoza resi za kuweza kumsajili Sandro Tonali kutoka Newcastle United. Wakati huo huo, japo Arsenal na Man City nao wanamweka Tonali kama kipaumbele chao cha usajili. Kwa kuna taarifa hizi zinaendelea za Calcio Mercato anasema Manchester inaendelea kumonitor na wana prepare bid yao ya kwanza ya paundi milioni 80 ambayo haifikii ile ya Newcastle ya paundi milioni 100, Euro milioni 115, lakini inakaribiana na kama mazungumzo yataenda vizuri inaweza ikatokea. Na taarifa za wiki moja iliyopita ni kwamba wawakilishi wa Tonali walizungumza na wawakilishi wa Manchester ili kuweza kuona mambo yanakwenda vipi. So hili ni jambo zuri, na japokuwa kuna Arsenal hapo na City nao pia wako karibu wanamtaka Sandro Tonali. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. So race bado inaendelea na Tonali ni mtu ambaye anatakiwa sana, na bado huku tunaona pia kiungo mwingine Mateus Fernandes pia bado naye dili inajaribu kupushiwa. So kuna option kadhaa ambazo Manchester wako nazo katika kuhakikisha wanasajili kiungo bora kuelekea dirisha lijalo. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini inaelezwa pia Manchester wamefanya mazungumzo na klabu ya Porto pamoja na wawakilishi wa winga William Gomez ili kuweza kuhakikisha wanapata saini ya winga huyu, kwa sababu kuna uwezekano mdogo sana wa kumpata Yan Diomande ambaye inaonyesha kwamba ana mapenzi ya kwenda Liverpool, lakini gharama kubwa ya Yan Diomande inawafanya Manchester kufikiria kumpata William Gomez kutoka Porto, ambapo pia tunaelezwa Arsenal na wako katika rada hizo hizo za kumpata William Gomez kutoka pale FC Porto, japo bei yake inatajwa ni kidogo ni bei rahisi. Kwa hiyo hii ni jambo jingine ambalo linapewa kipaumbele sana siku ya leo. Lakini Manchester pia wana interest ya kumrejesha kijana wao wa zamani Sam Jones kama goalkeeper backup ya Senne Lammens. Tunafahamu pia Manchester anataka kujiboresha kwenye eneo la goalkeeping ambako Andre Onana amerejea kwenye timu, atarejea na atajiunga na timu kwenye pre-season, lakini hayupo kwenye mipango ya Manchester. Sasa Manchester inaelezwa wanavutiwa na kumrejesha kijana wao wa zamani Sam Johnstone ambaye atakuja kuwa kama backup ya Senne Lammens, na tayari Manchester ilikwisha kumuongezea mkataba goalkeeper Tom Heaton, mkataba mwingine wa mwaka mmoja kama goalkeeper namba 3. Kwa hiyo Manchester inatafuta goalkeeper namba 2. Altay Bayindir atakuwa anaondoka kwenye dirisha hili pamoja na Andre Onana anatarajiwa pia kuondoka, hivyo Bwana Sam anaweza akawa anajiunga na United. Lakini jambo jingine muhimu ni kwamba United imebadilisha utaratibu wake wa usajili na makocha sio sehemu kubwa ya maamuzi ya usajili, bali Manchester inafanya sajili zake kupitia maeneo matatu makubwa. Kwanza ni watu wa data analysis ambao wao kazi yao ni kukusanya data za nani anatakiwa katika eneo gani, ana ubora kiasi gani na anaweza kucheza kwenye mifumo gani. Lakini mbali na hapo, mkurugenzi wa ufundi kwa maana ya Jason, yeye ni mtu ambaye anahusika kwa asilimia kubwa kwenye swala la maamuzi ya usajili. Kisha mkurugenzi wa usajili Christopher Vivell ni mtu mwingine pia ambaye anahusika kwa kiasi kikubwa. Hivyo Manchester imeachana na mchakato wa kizamani wa kusajili kupitia maoni moja kwa moja ya mwalimu, bali watu wengine, vitengo vingine, na wanasema ni ushirikiano wa karibu vitengo vinne ambavyo ndivyo vinaamua nani anasajiliwa katika eneo gani. Hivyo ni watu wa data analysis ambao wao wapo, kuna kampuni hiyo inafanya kazi, ilianza tangu mwaka jana, lakini mkurugenzi wa ufundi pamoja na mkurugenzi wa usajili akishirikiana sasa na kocha, ndipo hapo inapokuja nani anasajiliwa. Kwa hiyo Michael Carrick hana nguvu kubwa ya kuamua nani anakuja Manchester, nani haji, isipokuwa ni jopo zima ambalo linafanya kazi ya kuleta usajili. Lakini taarifa nyingine ya leo nzuri ni kwamba Coventry huenda ikatusaidia kutupunguzia baadhi ya wachezaji ambao wako United kwa sasa. Sio mizigo, lakini ni wachezaji ambao wanapaswa kuondoka kiuhalisia. Coventry wanataka kumsajili Ugarte pamoja na Mason Mount. Mount anavutiwa na Coventry kwa sababu Frank Lampard aliwahi kufanya naye kazi miaka kadhaa kwenye klabu ya Derby County na baadaye Chelsea. Kwa hiyo Frank anamhitaji tena Mason Mount ambaye amekuwa na wakati mbovu ndani ya Manchester United, na Coventry wako tayari kulipa, inaelezwa paundi milioni 30 mpaka 40 ili kuweza kumchukua Mason Mount, lakini pia wako tayari kulipa paundi milioni 30 ili kuweza kumsajili Manuel Ugarte. So Coventry City wanaweza kusaidia kuwachukua wachezaji hawa wawili, na yuko tayari bwana Frank Lampard kumchukua kijana wake wa zamani Mason Mount. Bana, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na tunaenda mjini kwa kurequest twende ride, usafiri wa bei rahisi kabisa ambao unapatikana Maeneo mengi zaidi haswa kwenye jiji la Dar es Salaam. Chao.